Panda, panda, panda. I got broads in Atlanta. Just to lean the family. Credit cards and the scammers. Hitting the licks in the van. Legacies, family. Wait and see the
Naam. Ah, no, nilikuwa nasema put your hands in the air.
Okay.
Nimejikuta tu nasema kwa sababu kawimbo kamenifanya pia niseme hivyo.
Okay, sawa sawa. Lakini pia asante kwa wale wote ambao mnaendelea kucheki nasi kupitia ujumbe mfupi. Endelea tu kudondosha hapo meseji yako, alafu tutaendelea kuruka nazo baadaye baadaye hivi. Lakini time hii hapa acha tuhusike na Billnass ambaye kuna vitu kadha wa kadha ambavyo tulitamani sana aweze kushare nasi kupitia 93.7 Hitzone, na moja kati ya vitu hivi hapo Sina Jambo ni moja kati ya ngoma ambayo imepokelewa vizuri sana. Nini kikubwa ambacho yeye anajivunia kuhusiana na hii ngoma yake ya kuitwa Sina Jambo mpaka hivi sasa?
Yo, Sina Jambo, nashukuru Mungu imepokelewa vizuri sana sana. Kikubwa ambacho najivunia kuhusiana na Sina Jambo ni kati ya ngoma yangu ambayo inapendwa zaidi na wasanii wenzangu wengi. Ni ngoma ambayo imekuwa requested kwenye playlist za wasanii wenzangu wengi, hata ninapokutana nao. Ni ngoma ambayo imenipa mileage kubwa, ni ngoma ambayo nimefanya production tofauti, lakini imeniletea mafamu makubwa na imenipa simu nyingi za show mpaka sasa. Kwa hiyo ni ngoma ambayo naiaminia sana na nashukuru Mungu imeongeza profile pia kwangu. Kuna baadhi ya mashabiki nilikuwa sina, lakini wapata kupitia Sina Jambo.
Wasanii wanaipenda sana Sina Jambo eh.
Ndivyo ilivyo, Sina Jambo.
Very good, very good. Jambo.
Lakini unajua Billnass, mimi nakumbuka siku nimekutana naye nampigia simu, uko wapi?
Ndio.
Akaniambia anatokea chuo hapa mara moja.
Ndio.
Nikataka nijue hivi chuo ndo ameacha au amemaliza, kitabu kinasonga au akisongi?
Kitabu nimemaliza, nasubiria ku graduate tarehe 11 mwezi wa 11 mwaka huu na graduate, kwa sababu nimeshamaliza na nimepata matokeo mazuri.
Hapo mambo ni mukide. Basi hongera zake.
Ya, amepata matokeo mazuri eh.
Amepata matokeo mazuri, kwa hiyo anasubiri tu ku graduate na vitu vingine vizuri kama hivyo.
Safi sana, safi sana. Tunasubiri Joho.
Lakini pia mbali na hilo, mimi nikataka tu atujuze Sina Jambo imeshutiwa Afrika Kusini.
Ndio.
So anafikiri ni kipi hasa kwenye upande wa muziki wa hip hop Afrika Kusini wametuzidi sana sisi huku bongo kibongo bongo?
Kitu ambacho umetuzidi South Africa kwenye upande wa muziki wa hip hop ni fan base. Fan base yao ni kubwa, unakuta wamama wako sokoni, wako wapi, lakini wanamjua Cassper Nyovest, wanamjua A, wanamjua Nasty C, wanajua kina watu wote, wakina Ricky Tricky, wakina Frank Casino, wakina KO, ndio wasanii ambao wanajulikana na age zote, watu wazima, vijana. Mtu kama Cassper anajulikana na makundi yote ya watu na ndio msanii mkubwa na anafanya hip hop. Kwa hiyo fan base tofauti na huku hip hop ina wigo mchache wa mashabiki. Ukija kwenye lyrical flows na nini, Tanzania tuko, mimi naamini kwa Afrika Tanzania tuna wasanii wazuri zaidi wa rap.
Hivi samahani kidogo mpendwa, naomba kuuliza swali kwa sababu kuuliza sio ujinga aka stupid, si ndio eh?
Okay.
Hivi Chafupozi pia ilifanyiwa video kule South Africa eh? Ni ipi ambayo ilifanyiwa video kule
Chafupozi. Nadhani.
kati ya Ligi Ndogo au South Africa? I mean, au Chafupozi?
Chafupozi sio Kenya.
Chafupozi ni Kenya. Ile ambao ana limbwa likubwa kabisa, yani limbwa likubwa. Ni Ligi Ndogo.
Nitafuatilia vizuri ili tuwe na uhakika.
MD. Yeah.
Yes, lakini pia mbali na hiyo na hilo, yeye ni moja kati ya msanii ambaye anatizamwa sana sasa hivi na vijana, unajua. Na kuna moja kati ya jambo ambalo linaendelea right now kutoka kwake Young Dar es Salaam dhidi ya Young Killer na Dogo Janja.
Wala.
So nikataka tu atuambie ni ushauri gani ambao yeye anaweza kuwapatia hawa wasanii watatu kwa hivi sasa na kwa kile ambacho tunaendelea kukisikia.
Ndio. Sawa.
Kitu ambacho naweza kumshauri Young Dee, Young Killer na Dogo Janja, hao wote ni talented. Mimi siwezi kufanisha muziki wa Young Killer na Dogo Janja, wala siwezi kufanisha muziki wa Young Dee na Young Killer. Ni watu, kila mtu ana talent yake tofauti na alitoka kwenye kati tofauti. Napenda namna ambavyo kila mtu ana game yake, ana muonekano wake ambao amejitengenezea na fan base yake. Uzuri wa muziki ni keki kubwa sana ambayo tunaweza tukagawana wote. Young Dee akifanya vizuri hamzuii Young Killer kufanya vizuri, Young Killer akifanya vizuri hamzuii Young Dee kufanya vizuri.
Janjaro akifanya vizuri MZMD au Young Killer. Kwa kikubwa tuwekeze kwenye kufanya kazi nzuri, au ubishani tuachie mashabiki, tusitumie muda usitumie muda kusema mimi mkali zaidi ya fulani, wakati mziki ni kazi huru, inaenda hewani, watu wanasikiliza, mashabiki wanao nafasi ya kusema wewe ni bora ama fulani bora zaidi. Kwa hiyo ushindani lakini unahitajika, kwa sababu ushindani ndio unatengeneza creativity, unafanya watu tunakuwa wabunifu na tunaumiza kichwa, kwa sababu mbio nzuri, hakuna mbio nzuri za kukimbia peke yako. Raha ya mbio muwe wengi.
Kweli raha ya mbio muwe wengi, alafu mambo ndo yaende vizuri na mwisho wa siku kila kitu kiende vile ambavyo kinatakiwa kiende.
Ndio.
Lakini pia bwana, unajua kuna swali ambalo limekuwa likiulizwa na watu wengi sana.
Sawa, sawa. Ni kweli.
Billnass amekuwa akionekana karibu sana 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 na Nandy, japo yeye amekuwa akisema kwamba ni marafiki.
Ndio. Hawaminiani.
Yes, ni marafiki na vitu vingine kama hivyo hapo. So mimi nikataka atujuze tu, ikitokea akadate na Nandy, anadhani watakuwa ni couple bora zaidi ama itakuwa ni mieyusho tu inaendelea hapo katikati?
Of course, nikidate na mtu kama Nandy naweza ikawa couple bora, kwa sababu yeye ni msichana mzuri naamini, and me I keep OG, sio chafupozi. Wauni wangu wanaweza kuenjoy iko kitu, kuona mtoto mzuri ameopolewa na mtu wa mtaani mwenzao au msela, sio. So nahisi inaweza kuwa couple nzuri, kunaweza kuwa na chemistry. Sijakaa nikafikiria hilo swala, lakini naona sababu nakutana na comment nyingi kuhusiana na hiyo, nakutana nini, lakini kitu ambacho sio rahisi kuwezekana, kwa sababu kila mtu ana vitu vyake, na kwa upande wangu sijai kuwaza kuhusu hiyo.
Sio chafupozi, eh?
Yeah, sio chafupozi, unajua?
Chafupozi. They can make a good couple.
Yeah, they can.
Na wanaweza kuenjoy.
Yes, na wauni wake pia wataenjoy, unajua kwamba Diamond wetu kaopoa kitu.
Kwa sema Nandy mwana sana. Nandy mwana sana sasa hivi. Unajua Nandy ni charming sana, unajua.
Oh yeah, wasikudanganye.
Ana zile ngorongoro, aka rongorongo.
Kale kaimbo kale kanaimbaje kale? Maybe one day, money one day.
One day, oh Billnass one day.
Oh.
Sema it's good bwana, it's good.
Hatari sana mazee.
Nandy mtoto mwembamba pale, Bilnenga, mtoto mwana sana.
Maneno kitu simple. Aya, I got love for my people. Aya.
Hatari sana.
Aya bwana.